Siku ya leo unaweza kuona ni akina mama wa shirika la umeme TANESCO wakiwa wamekuja kwa umoja wao pamoja na viongozi wao kutembelea sisi hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana, hasa kitengo hichi cha watoto njiti pamoja na wamama waliojifungua. Kama mnavyojua akina mama ni jeshi kubwa, na mnaweza kuona wenzetu wamejipanga, wamekuja na bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia watoto wenye utapiamlo, pia kusaidia watoto njiti na wamama ambao wamejifungua ambao wana mahitaji mbalimbali. Nje ya hayo pia wenzetu wamejipanga kuchangia damu na wameshaanza kuchangia damu kwa makundi, na kama mnavyojua mahitaji ya damu kwenye taasisi kama Amana ni makubwa sana. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa TANESCO kwa kazi hii njema ambao wamekuja kuifanya siku ya leo, na sio kwamba wameanza leo. Siku ya jana mafundi wa TANESCO walishinda hospitali ya Amana kutatua changamoto ya umeme ambayo imekuwa ikitukabili mara kwa mara kwa sababu ya miundombinu ambayo ni chakavu. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya nao kazi bega kwa bega. Nje ya mahusiano ya kikazi pia tuna mahusiano ya kirafiki kiasi kwamba wenzetu wa TANESCO wanaona kama Amana ni sehemu yao. Kwa hiyo tunashukuru sana, na mimi kama mganga mfawidhi kwa niaba ya wanaamana wote tunaomba chukue nafasi hii kuwashukuru watumishi wote wa TANESCO walioungana na kina mama hawa kufanikisha siku ya leo. Asanteni sana na karibuni sana Amana. Kwa kweli mahitaji ya damu katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana kwa siku tunakuwa na uhitaji wa wastani wa chupa 20 mpaka 40. Sababu mgonjwa mmoja anaweza kuhitaji chupa zaidi ya 2 kwa wakati mwingine. Kwa hiyo sisi kupata damu, kama mnavyojua, damu hauwezi kuigema kwenye mmea, lazima uipate kwa mtu. Na watu ambao ni sahihi kwa ajili ya kutoa damu ni wale watu ambao wameamua kwa hiari yao wenyewe kuja kuchangia damu. Kwa hiyo sisi kuona kundi kubwa kama hili limekuja kuchangia damu ni faraja kwetu, kwa sababu tunaamini wale watakaochangia leo hawataishia kuchangia siku ya leo. Watakuwa wamepata ujasiri na kuanzia sasa watakuwa ni wachangiaji wa mara kwa mara. Kwa hiyo watasaidia sana kupunguza gharama za uendeshaji kwenye taasisi yetu, kwa sababu badala ya sisi kwenda kuzunguka mitaani kutafuta damu, basi wenzetu wao watakuwa wanafika wenyewe kulingana na ratiba ambayo watapewa, watachangia damu na gharama za uendeshaji zitakuwa nafuu, lakini pia wateja wetu wanaohitaji damu watapata damu kwa wakati. Mara nyingine unakuta mgonjwa anakuja anakaa karibu siku 2 kabla ya kupata damu. Kutakuwa na wachangiaji ambao ni wa mara kwa mara, inamaanisha kwamba muda wa kukaa hospitalini utapungua, na sisi kama Amana tutaweza kuhudumia wagonjwa wengi zaidi kwa muda mrefu, kwa sababu mgonjwa akiruhusiwa mapema inamaanisha inatoa fursa kwa mgonjwa mwingine kupokelewa na kuweza kupata huduma. Na pia itapunguza nafasi ya kutoa rufaa kwenda kwenye hospitali ya taifa, na hivyo msongamano kule utapungua, lakini wagonjwa watahudumiwa mazingira ambayo ni karibu na nyumbani kwao, na hii itakuwa ni furaha sana kwao, na sisi pia itaweza kuleta sifa kubwa kwa taasisi yetu. Kwa hiyo tunawashukuru sana kina mama wa TANESCO kwa ujasiri huu na utayari wa kufanya kazi na hospitali ya rufaa ya mkoa ya Amana.
Tumekuja mahali hapa leo kwa ajili ya kutoa misaada kidogo kwa ajili ya watoto njiti, lakini na watoto wenye utapiamlo. Pamoja na hayo, tutachangia damu kwa wenzetu ambao wana uhitaji wa damu. Hili zoezi la kutoa misaada kwa sisi wanawake wa TANESCO ni zoezi endelevu. Tulishafanya kwenye hospitali nyingi tu, kwa mfano kama Ocean Road, Muhimbili, Tumbi, Temeke na leo tuko Amana. Ni kawaida yetu pamoja na kufanya kazi ya kuzalisha umeme na kusambaza umeme na kutoa huduma za umeme kwa wateja wetu, lakini pia tunarudisha kwa jamii.
Nimefika hapa jana usiku, lakini nashukuru kwa huduma nilopatiwa hapa ni nzuri. Nimejifungua salama mimi na mwanangu, sina tatizo lolote lile. Nawashukuruni sana hospitali ya Amana kwa huduma hiyo. Lakini pia tunawashukuru TANESCO mlokuja leo kuja kutusalimia. Tunajua ni sikukuu ya mama kwa kutuletea zawadi. Tunashukuru sana, Mwenyezi Mungu awabariki, na huduma zetu kwa kweli tunazipenda sana, ni nzuri kwa maana muda wote tupo online, tupo wazi wote tunaonekana, umeme upo.